Hii najua mnaijua, ila hii hamuijui. Acha tuanze na hii. Hii ni bahasha, lakini sio bahasha ya kawaida. Hii bahasha nilikabidhiwa na Bibi Mama Samia Suluhu Hassan, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bibi, asante. Kama kuna kuotea, aotee humu ndani kuna nini? Au niifungue? Ila nitaifungua siku ya muunganiko wa mwili wangu, yaani happy birthday. Hichi kifua nacho. Asanteni sana mlionipigia kura. Kama ikitokea tena nipigieni hivyo hivyo. Ila nimekumbuka kitu. Hii tuzo hii nitaenda nayo shule. Yaani mwanafunzi yoyote akitaka kuishika ananunua sambusa au kachori ananipa na kula. Sasa jiulize, nusu yani robo ya shule wanafunzi wakaishika hii, mi tumbo langu litakuwaje? Narudi nyumbani tumbo limejaa sambusa, sile kachori.
Hata wakininyima tuzo kwenye swala la kupendeza nastahili tuzo, nastahili tuzo. Bana, tukutane Superdome, niko njiani kuelekea kwenye masuala ya tuzo.
Sifa za mwanamke wa kuoa: moja, awe mwanamke. Mbili, awe alizaliwa na mwanamke. Tatu, awe mvumilivu, awe strong, anachoamini yeyote atakayemwingilia mwanaume wake, yule mwanamke ndio mwenye makosa na sio mwanaume wake. Hiyo ndio sifa ya mwanamke wa kuolewa, ni kwamba mwanaume wake akichiti, yeye aamini ya kwamba kosa sio la mwanaume wake, kosa ni la yule mwanamke, amekuja kumtumia yule mwanaume, amemshawishi. Huyo ndio mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo na sifa ya mwisho ya mwanamke wa kuoa, awe na mindset ya wewe chezewa, ukimaliza ondoka, mimi nabaki hapa hapa. Huyo ndio mwanamke wa kuoa. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na vijana wenzangu, niwakumbushe namna pekee ya kupata pesa kirahisi, ya kulipa kodi, ya kulipa kila kitu. It's very simple, ni kupitia Leon Bet. Leon Bet ndio kampuni pekee ambayo hata kama huna kianzio, ukijisajili tu anakupa 2,000 ya kuanzia kubeti. Wewe unatia mikeka, tunaondoka. Wanakulipa chapu baada ya kushinda pesa yako. Lakini na kizuri zaidi ninachokipenda kutoka Leon Bet ni kampuni pekee ambayo kwenye Android kwa sasa hivi ukidownload tu ile application yao ambayo ishatoka unapewa bonus ya 5,000. Bana, Leon Bet ndio simba la mikeka. Hizo ndo sifa za mwanamke wa kuoa. Yes, bana, mimi naitwa Ndaro Mjeshi Kikofia, msanii wa kizazi kipya, msanii wa music. Kuhusu comedy, msinite kwanza mpaka nitakapowajulisha tena. Lengo la kurekodi hii video ni kutaka kumpongeza bwana Said Said. Itoshe kusema kwa usiku wa jana ndio alikuwa man of the match, na sio man of the match tu, ndio mtu pekee ambaye alifanya mama akaamini kweli watu wanapokusanyika usiku kwenda kucheka huwa wanaenda kucheka kitu ambacho kina make sense, kwa sababu nafikiri bila Saidi jana tulikuwa na hali ngumu ya kumuelewesha kweli mama ni kweli huwa tunakusanya tu kuwachekesha, ila Saidi amefanya kitu ambacho hata mama ameamini kweli watu wanavyokusanyikaga usiku hawapotezi muda bure, huwa wanakuja kuchekeshwa kweli. Yes, ni jambo la kumpongeza bwana Saidi, sio la kukalia kimya. Kama taifa kwa ujumla na comedian wote tunatakiwa ku appreciate kuwakilishwa na kijana mwenzetu kama Said Saidi. Kafanya show kubwa sana, mama ameenjoy na sisi pia tumeenjoy kwa sababu tulikuwa tunapigania tasnia. Yeah, mama aione anachokifanya. Kwa hiyo kama tungezingua pale ingekuwa noma, ila Saidi katuheshimisha, mama ameamini kweli kinachofanyika ni kitu ambacho ni rasmi. Mtu anaweza situkane, mtu anaweza kufanya nini na show ikawa kali na akachekesha, mtu anaweza akachekesha mtu yoyote. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Lakini nimejaribu kupitia kwenye page yake eti mpaka sasa hivi ana followers 100,000 sio ngapi. Hebu tumfollow basi afike hata 200,000 ndugu yetu jamani, tumpongeze. Mimi najua followers wangu sawa. Tumekosa tuzo. Basi tuzo yangu mimi ambao kwa wanangu mnaonikubali tumfollow mwanetu Saidi Saidi angalau na yeye leo afike 200,000. Mimi na followers 1,400,000, naomba nimtolee 400,000 nimpe. Jamani tumfollow basi Saidi kwa kuonyesha heshima aliyoifanya jana pale mbele ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Basi tumpe hata followers siku ya leo. Bana Saidi, press up maji, man of the match jana umetisha, na cha ajabu hana. Anasema unachokipata gawana na mwenzako. Nimepata tuzo hiyo ya best duo, tushagawana kibunda chetu. Nataka nirudishe kidogo kwa wenzangu, kwa mashabiki zangu. Siwezi kurudisha hivi hivi kwa sababu mpo wengi, inabidi na mimi niwape challenge, atakayeshinda ndo achukue hicho kibunda. Natoa shilingi 50,000 kwa mtu atakayeotea kati ya game ya Simba na Azam, nani atashinda leo? Au mtu atakayeotea hata kama timu haijashinda, atakayeotea kwamba fulani atafunga goli dakika fulani, kwamba dakika ya 7 atafunga goli labda na fulani, shanipata. Hata kama hiyo timu itafungwa 5-1, lakini yule jamaa alifunga kweli muda huo hilo goli, nitakuwekea shilingi 50,000. Nataka mpo 10 na awekea wote 50,000 50,000. Na sio lazima hela yangu tu, kuna hela pia kutoka Leonbet ambao ni kampuni namba 1 betting nchini Tanzania. Leonbet, Simba la mikeka yenyewe, ukijisajili tu kwa mara ya kwanza wanakupa 2,000 ya kuanzia bure. Yaani huilipii hiyo 2,000. Wanakupa 2,000 bure. Kwa hiyo hiyo 2,000 utakayotumia kubetia game ya Simba na Azam. Ili ukipatia kule kwenye Simba na Azam, Leonbet wanapiga hela. Ukija kwangu pia kama umepatia goli unapiga hela. Kwa hiyo chagua Leonbet. Kajisajili sasa hivi upewe 2,000 ya bure, nenda kabashi kati ya Azam na Simba na anaibuka mshindi leo. Mimi nadili na goli, wewe niambie goli atafunga fulani dakika fulani.
Shikamoo mama. Za huku salama. Sasa mimi bwana nimechukua tuzo, nadhani taarifa zitakuwa zimekufikia. Sasa ambacho sitaki mama, naomba sitaki matangazo. Tuzo nimeipata, ila mimi ni mtu ambaye ni low key. Sitaki tena kwamba kila mtu tena anakuwa anajua nina tuzo na nini. Mama, ndo maana mimi sitaki hata kujiposti na kwamba nimechukua tuzo wala nini, sitaki watu wajue. Uko wapi hapo? Kwenye kikundi. Mama nani huyo yuko pembeni? Mama Alfani. Mpe simu. Mama Alfani, shikamoo. Sasa ninachokuomba, sawa? Mimi ndo nakwambia hivi, nimechukua tuzo za huku salama. Nakwambiaje, nimechukua tuzo ila sipendi, sitaki kwanza kuona watu wanakuwa wanaiongelea hapa hapa, hapana. Yaani nimesema hii iwe siri. Mimi ni mtu wa tofauti, nimeumbwa kunyamaza. Ndo nasema nimechukua tuzo ila sitaki nikusikia unamwambia mtu yoyote. Jirani yako Magodi yupo? Nenda akamwambie sasa, akamwambie bwana TX kachukua tuzo, sawa, kijana wetu, ila tusitangaze. Yaani sitaki matangazo jamani, sitaki, sipendi. Mimi nimeumbwa kunyamaza, ndo maana nasemaje? Ndo nakwambia kamwambie kabisa TX ana tuzo, awaambie wenzie kwamba TX ana tuzo, lakini sitaki tena haya mambo yasambae. Tunyamaze jamani, tunapopata tuzo tujifunze kunyamaza, tutashindwa kubarikiwa kwa sababu ya kelele. Ndo na hemu mpe mama simu. Mama, umenielewa? Sitaki mtu yeyote mtaani ajue, sawa? Muite nani yule mzee Milinda, sawa? Mwambie apige debe, sawa? Aite pale wanakijiji wote waambiwe, jamani, TX kachukua tuzo ila ni siri.
Sio tena watu tena wanatangaziwa kwamba mtu anaanza analopoka lopoka tu TX anatuzwa anatuzwa. Hapana, awatangazie kabisa. Atakaye kutwa ametangaza kwamba TX ana tuzo, litakalomkuta ni juu yake. Ndo nakwambia leo hii, nakwambia wewe kwenye tuzo, sawa, tumepewa na milioni 5, sawa. Kwenye hiyo milioni 5 nilikuwa nataka kukupa yote, lakini nimeona sasa nikikupa yote nabaki na nini? Kwa hiyo nimechukua milioni kwanza, sawa, na beti ya na beti na idumbukiza hapo, natafuta odi hata kama nne ipatikane milioni 4 nyingine, sawa. Alafu sasa ndo nakutumia. Kwa hiyo na beti na lion beti, kwa sababu wale si uhakika. Wewe haina haja ya wasiwasi, nimekwambia hela yako ipo, ila cha muhimu ndo hicho. Kelele jamani, kelele sipendi mimi. Mimi ni mtu low key, ndo nasema maana mimi nitapambana, nitahakikisha Tanzania nzima hamna atakayejua kama nina tuzo. Nimeamua kunyamaza mwaka huu, hakuna atakayejua, na atakayejua yoyote nina kazi na yeye. Amejuaje? Anipeleke kwa aliyemwambia. Wote ndani.